Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa atafuatiwa na Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba. Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza na mimi nakushukuru kwa kunipa fursa hii kuchangia kwenye hotuba yetu hii iliyoko mbele yetu. Pili, napenda kusema kwamba kwanza ninaunga mkono hotuba hii kwa 100%. Mheshimiwa Spika, kuna hoja tatu ambazo zimewasilishwa kwa upande wa wizara yetu. Hoja ya kwanza ni kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa, yaani ya standard gauge. Kama tunavyokumbuka Mheshimiwa Spika, reli ya kisasa standard gauge ilianza mwaka 2017 na ina urefu wa takriban kilomita 1219 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Reli hii iligawika katika au imegawika katika vipande vitano. Kipande cha kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye urefu wa kilomita 300. Kati ya kilomita 300, kilomita 205 ni za njia kuu na kilomita 95 ni za kupishana. Kipande hichi kinajengwa kwa gharama ya takriban dola za Kimarekani bilioni 1.215 sawa na shilingi trilioni 2.7 za Kitanzania. Maendeleo ya ujenzi wa kipande hichi umefikia asilimia 95.72 na bei kwa kilomita moja ni takriban dola milioni 4.05. Hii gharama inajumlisha na VAT. Mheshimiwa Spika, wakati tunakwenda mchakato wa ununuzi kwa ajili ya kipande hichi, wakandarasi wengi walichukua tender document, lakini mwisho wa siku ni mkandarasi mmoja tu aliyerudisha hiyo tender document ambaye ni Yapi, na sisi tulimpa kazi hiyo kwa kutumia kigezo chetu tulichojiwekea ambao ni engineering estimation. Kwa vile kazi hiyo inaenda vizuri na tumefikia asilimia hivyo hiyo, na nategemea mwezi Mei tutaanza kufanya majaribio kwa ajili ya treni ya kwanza ya umeme itaanza kupita. Kipande cha pili, Mheshimiwa Spika, ni kutoka Morogoro mpaka Makutopora chenye jumla ya kilomita 422. Kati ya kilomita hizo, kilomita 336 ni za njia kuu na kilomita 86 ni njia za kupishana. Gharama mradi huo ni dola bilioni 1.923 sawa na shilingi trilioni 4.4 za Kitanzania. Ujenzi wake unaendelea na umefikia asilimia 82.68. Gharama kwa kila kilomita moja ni takriban dola za Kimarekani milioni 4.55, na gharama inaongezeka kwa sababu inategemea eneo gani tunapita. Kwa Dar es Salaam ilikuwa hali ni mzuri, yani tambarare, lakini kila ukienda baadhi ya maeneo mengine kuna mito, kuna milima. Kwa vile madaraja yanaongezeka, mna maeneo lazima ujenge mahandaki ili kuhakikisha kwamba reli yako inakuwa salama vizuri. Loti nyingine ni loti ya tatu na loti ya nne. Mheshimiwa Spika, loti hizi mbili tulizitangaza lakini hatukuweza kupata mkandarasi. Kwa hivyo tukawajibika kuja na utaratibu mwingine wa single source ambao unakubalika kisheria. Na kigezo cha kwanza cha single source, lazima yule mkandarasi unayemchukua awe na uwezo na uzoefu mkubwa. Cha pili, mkandarasi huyo aweko kwenye eneo la site yenyewe, yaani anafanya kazi kama hiyo kwenye site hiyo. Kwa vile katika kipande cha tatu, kipande cha Makutopora mpaka Tabora yenye kilomita ya urefu wa kilomita 368, tulitumia utaratibu huo na gharama ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 1.908 sawa na shilingi trilioni 4.41. Na juzi jana tumeweka jiwe la msingi kwa ajili ya kipande hicho, na sasa tumeshalipa mkandarasi takriban shilingi bilioni 609.36. Mkandarasi hapa ni Yapi na kazi inaendelea, ndio anaanza sasa hivi kuweka vifaa, na gharama kwa kilomita moja ni takriban dola za Kimarekani milioni 5.14. Hapa mnaona gharama inaanza kuongezeka kwa sababu tunapita kwenye milima, tunapita kwenye maeneo yenye tetemeko. Kwa vile reli yetu lazima ijengwe imara zaidi kuliko maeneo mengine ambayo hayana changamoto hizi za kijiografia. Mheshimiwa Spika, kipande chengine ni kutoka Tabora Isaka, chenyewe kina urefu wa kilomita 168. Tumefanya utaratibu kama huu wa single source, lakini mpaka sasa hatujakubaliana na mkandarasi.
Kwa sababu mkandarasi ameleta bei ya juu ukilinganisha na bei tuliyojiwekea, yani engineering estimation. Bado mazungumzo yanaendelea na tunaamini mkandarasi atashuka vizuri ili bei tutakayoipata hapa iendane na engineering estimation ambayo sisi wenyewe tuliweka hapo zamani. Kipande cha tano ambacho kinaendelea ni kipande cha kutoka Isaka mpaka Mwanza chenye urefu wa kilomita 341. Kipande hichi kina urefu wa kilomita 249 njia kuu na kilomita 92 njia za kupishana. Kazi inaendelea na mobilization inaendelea na mkandarasi amefika asilimia 4.646. Mheshimiwa Spika, mkandarasi hapa ni C.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naomba maelezo mengi nitatoa wakati tutapoleta bajeti yetu. Naomba tu kuunga mkono hoja kama nilivyosema kwa asilimia 100. Asante sana.
Asante sana.